Mimi nilikataa kabisa kufanya mambo kwa sababu stories zilikuwa ziko wiki na watu wengi walikuwa wanatafuta sifa kuliko hela. Mimi sifa nishaipata kabla nyinyi hamjazaliwa au wengine mkiwa wadogo. Mimi nishasifiwa sana. Sasa hivi mimi nataka hela tu. Weka hela twende. Kwa hiyo mimi nilivyoletewa hela, nilivyoiangalia story nikaona hii story naenda nayo, nikavaa husika. Vyovyote mimi sipoweza kucheza ni kwa binti tu. Lakini ukinipa eneo lolote mimi nacheza. Kwa hiyo Beka ni kijana ambaye script iliniongoza, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, anafanana hivi, anafanana hivi. Kwa hiyo nikaimeza. Tofauti ni moja tu. Wasanii wengi wanapita na script lakini hawaimezi script.
Okay.
Ukiimeza ina maana utaonekana wewe ni yule ambaye unamwekti, sio unamwiga, unamfanyia jukumu lake. Ndio maana unaona naonekana kama mimi ndio zile tabia zangu. Hapana, nilimvaa Beka, mimi sio Beka.
Sahihi. Industry
Babu,
Yeah.
ya sawa.
tumeona sasa hivi industry ya music imekuwa zaidi kwa upande wa taifa la Tanzania. Tuambie, pengine unafikiri nini kifanyike kwenye upande wa tasnia ya filamu nchini kuhakikisha kwamba tunaingia pia katika tuzo mbalimbali za kimataifa?
Kabla ya kukiri ama kukataa, hichi kiwanda cha muziki kilishakuwa kabla hujazaliwa. Sema tu ni baadhi tu ya sanaa hiyo kuifuatilia, ama wewe umekuwa umekutana na Bongo Flava, kukutana na muziki wa dansi, hujakutana na Remmy Ongala, hujakutana na Marijan Rajabu, anaitwa Jabali la muziki mpaka anakufa. Kama sikumbuki vizuri, atakuwa ametunga nyimbo 128, alafu hakuna mbaya kama Bob Marley. Kulikuwa na Mbaraka Mwinshehe na watu wengine wengi tu wameutendea haki muziki. Sema sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, tumetoka kwenye dansi na tuko huku kwenye Bongo Flava, sio? Kwa hiyo Bongo Flava ndio kizazi chenu. Napenda sana matusi, madem, kusifiwa na vitu vinafanana kama hivyo. Dansi ilikuwa inaimba maisha, sio? Kwa hiyo ukiniambia muziki umekuwa sasa hivi, huo ni uongo. Muziki ulishakuwa. Sema sasa hivi vijana wanaenda na kizazi chenu na tungo zao ndio za kwenu vile vile, sio?
Unashauri lakini huo unawashauri maybe kwa sababu upo karibu na WCB sometimes labda hapo Mbosso ulichokifanya.
Watu ambacho wanashinda kukielewa, Wasafi na WCB ni vitu viwili tofauti vinavyomilikiwa na mtu mmoja. WCB inamilikiwa na Diamond Platnumz na hiyo ni lebo. Wasafi ni kituo cha television na radio. Kwa hiyo sisi ni wafanyakazi wawili tofauti. Japo nikiomba ushauri kwa umri niliokuwa nao itautoa tu. Upande upo na muulizi. Umeishiwa maswali?
Sawa. Mziki sasa hivi umekuwa ni mashindano kweli kweli. Labda Zembwela, ukimuona mwanamuziki huyo mpya ambaye sasa hivi anaenda kutambulishwa rasmi kabisa leo, unadhani atahimili kweli kweli mikiki mikiki ya mziki wa Bongo Flava?
Mziki sio mashindano, mziki ni biashara. Mpira unaonaje ni mashindano?
Mashindano.
Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sipeleki timu ama sianzishi timu kwa sababu kuna Simba na Yanga. Basi tungefuta Mtibwa, tungefuta Namungo, tungetunga EF ashaifunga Yanga hivi karibuni na ni timu ndogo, sio? Kwa hiyo wewe ingia tu vitani. Utajulikana hapo hapo vitani. Mimi siamini katika udogo, mimi naamini katika ufanisi. Unataka kuniambia mimi ni bora kuliko Chazila au Ahmed Kipozi?
Inawezekana.
Hakuna, sio kweli. Hao wana ubora, lakini tunakwenda na zama. Hii ni zama zetu. Na ndio maana sisi tumelishika soko. Sio kwamba eti mimi ndio natangaza peke yangu. Hapana, kila mtu anatangaza. Lakini una ubunifu kiasi gani kwenye maneno, kwa sababu utangazaji ni sanaa kama sanaa nyingine, ila hii ni sanaa ya kuchezea maneno, sio? Mimi nimekuja nimewakuta watu, nimewaacha mbali sana. Huo ndio kweli, sio? Kwa hiyo mimi siamini katika udogo. Naamini kwenye kujituma, kumwamini Mwenyezi Mungu, jitihada.
Okay, ni utofauti upi ambao utakuwepo kwa msanii mpya? Tumeona wasanii zaidi ya 7 sasa hivi wamesainiwa WCB. Tumeona kuna wengine ambao washa kuondoka, lakini uwezo wao tumeona wanaandika na kufanya mambo mengine. Unafikiri labda kwenye performance watu wengi wanakuwa wana judge sana kwenye performance, wasanii wengi wanakuwa wengine wana fail kwenye performance. Unafikiri msanii ambaye anatambulishwa leo kwenye performance itakuwa ipo vipi?
Ndio maana tuko hapa. Unajua anayotoa usichana kwa mwanamke afaidi, Akuja kufaidi masela. Sasa wewe subiri hapa. Umefahamu? Akishatambulishwa utakuja kuona na utapata jibu lililokuwepo sahihi kabisa.
Zembwela, ushindani wa wasanii kama hapo umesema mziki hamna ushindani, lakini kwa upande wako nahisi ni mzuri pia kwa sababu hizo labels the way ambapo zina tupiana vijembe mitandaoni ya kijamii, lakini pia kwenye ngoma huyu katoa kazi, huyu katoa kazi. Kwa upande wako tangu uanze kusikiliza Msondo Ngoma mpaka sasa hivi ni sahihi kwa ajili ya kupeperusha bendera kwamba mziki ili upush, kwa sababu ni kipindi cha mitandao ya kijamii?
Hao wote ambao unawataja wa zamani pia wamepigana vijembe.
Okay.
Yani wote tokea kwenye dansi. Sema sasa vijembe vyao kule kwenye dansi wewe huwezi ukavijua.
Mpaka ufikie katika ondewa kama mimi. Sawa eh? Usimcheze chatu, oh chatu eh, gongo simtupie, utaukosa ushindi. Unajua kijembe cha nani?
Chanani.
Hiyo umweke. Mwingine
Ipi comment kwako kwa vijana wanaojihusisha kwenye industry ya mziki?
Zembwela bana.
Maana tunaona umesema sasa hivi hawaimbi, yani mziki wao sasa hivi hauna maadili, but unawapa comment gani?
Hapana, umeninukuu vibaya. Kizazi chenu kinahitaji hiyo biashara iko hivi. Sasa hivi wewe umevaa hiyo inaitwa nini? Wigi au rasta?
Nywele.
Nywele zinaitwaje?
Selfie.
Selfie eh? Miaka ambayo mimi nakuwa alikuwa anazichoma. Kulikuwa kina kibanio kinawekwa kwenye moto alafu anachoma. Sasa hivi kile kwa nini hakina soko? Kwa sababu selfie zimekuja. Kizazi cha sasa kinataka nyimbo za aina hiyo. Kwa hiyo namaanisha wakiimba hiyo usimcheze chatu, sijui umenifahamu, sijui Zuena, sijui Siwema, nyinyi hamwezi kununua kazi zao. Kizazi chenu.
Naanza kufahamu historia yako ya muziki kwamba ulikuwa support pia na ulikuwa katika record label mwanzoni ya The Industry kama sikosei. And leo Diamond anaenda kumwannounce msanii wake mpya, si ndio? Ukipata nafasi ya kumshauri kwa haraka haraka sasa hivi maisha ya record label yako vipi, unaweza kuambia kitu gani?
Mimi kwanza naweza nikatoa pongezi kwa of course kwa label ya WCB, lakini pia kwa msanii pia. Unajua kumsign msanii au kumsign artist chini yako sio kitu ambacho ni cha rahisi. Ni kitu ambacho kinahitaji kujitoa, kinahitaji discipline, kinahitaji vitu vingi sana vinahusika pale. Ni uwekezaji mkubwa pia wa vitu vingi, wa hela, wa muda, wa upendo na kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kuelewa kwamba ni kitu gani tumekuja kukifanya. Yaani yule msanii ambaye anasainiwa anatakiwa kujua nimekuja hapa kufanya kitu gani, kwa sababu nisiwapotezee watu muda. Ni kitu gani nimekuja kufanya, na kupata kuwa na ile discipline na heshima na hekima katika vitu ambavyo anavifanya. Usiwahi kuwakosea heshima watu ambao wamekushika mkono. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kukikumbuka. Whether mmegombana, kwa sababu kugombana kupo. Tunagombana mpaka na wazazi wetu, mpaka na ndugu zetu ambao tumezaliwa nao tumbo moja. Kwa hiyo kugombana kupo, lakini sio kitu ambacho kinatakiwa kikupelekee mkakoseana heshima au ukawavunjia heshima wakubwa wako au watu ambao wamekushika mkono. Always be humble, kuwa humble kama day one. Day one ulikuwa humble ukiingia kwenye lebo, kuwa humble mpaka day mwisho. Umeona, kuendelea. Kwa hiyo namshauri hivyo msanii ambaye anasainiwa, lakini pia nasubiria kuona ni kitu gani anatuletea, kwa sababu pia na sisi tuna njaa ya vitu vizuri.
Okay.
Hatujaja kuona vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini tunawaaminia WCB hawa.